Shehe wangu aliendelea kunifundisha jini mwingine anaitwa Ruhia. Ruhia ni aina ya majini ya kichawi. Hawa majini hukaa kwenye anga na hukaa ardhini. Majini hawa yanapenda sana kukaa kuwafanya watu kuwa wachawi, kuchukua watu misukule. Unakuta mtu labda amelala usiku, basi anaweza akaja yakamchukua katika hali ya utaalamu, yakamchukua, na yanapomchukua yanaleta sura ya mtu kama yule yule, halafu watu wanazika, wanajua ni fulani na amefariki, kumbe fulani amechukuliwa, lakini ameleta sura ya mtu mwingine kama yule yule. Kwa hiyo hii ndiyo tabia ya hawa majini ruhia. Na hawa majini mara nyingi yamechukua misukule ya watu walio wengi sana, watoto wengi wa baba wa mama, na yanawachukua kupitia watu, yani huwaingia watu na kuwafanya wale watu kuwa wachawi. Na unaweza ukasafiri kupitia hata kwenye ungo. Ungo ni kitu kidogo sana. Kuna ungo au kuna mti au kitu chochote ambacho ni kidogo tu, hata iwe bakuli, sahani, ni kuna nguvu ya kimapepo. Jini likishakaa pale kwenye hiyo kibakuli, basi wewe unaweza kukaa hapo likakubeba ukasafiri nalo na yanakwenda kwa kasi kabisa. Hapa na Dar es Salaam dakika 5 na kumeshafika. Kwa hiyo hawa majini ruhia mara nyingi watu wengi yamewaingia kwenye miili yao na yamekuwa akitumia kuwaroga watu bila wao wenyewe kujijua. Maana yake inaweza kaingia hata kwa mtoto mdogo, mtoto mdogo akawa mchawi bila kujijua. Kwa sababu yanakuwa yanatumia uchawi kupitia mikono ya yule mtu bila kujijua. Huyu ni jini ruhia. Unajua, tunapozungumzia habari ya uchawi, uchawi una tafasiri mbili. Kuna uchawi wa maneno na kuna uchawi wa mfumo wa uchafu. Kwa uchawi ni lugha ya Kiswahili, kwa Kiswahili kingine ni uchafu. Ni uchafu au ni kitu kinachomdhuru mwanadamu, kitu chochote kinaitwa uchawi. Lakini uchawi ambao tunazungumzia hapa ni pepo, ni roho inayotembea, inayoongea. Ikimwingia mtu ambayo roho yanaitwa jini ruhia, likimwingia mtu linamfanya yule mtu kuwa mchawi, kwa sababu yule mtu anaweza kama amelala kwenye nyumba, lakini akashangaa yuko Bukoba au yuko Mtwara. Ya hata yeye mwenyewe alivyosafiri hajui, lakini anashangaa kwenye msitu mkubwa wa Mtwara. Na yakiamua sasa, kama yalimwingia na mtu mwingine wa Songea na mtu mwingine wa Dodoma, wote mnakutania sehemu moja. Na kwa hali hiyo, kama kuna mahusiano ya huyo mtu na hilo lijini, amezoea likimsafirisha, likimjia wakati mwingine kwa sura ya kibinadamu, kwamba nimekuja kuchukua tusafiri, anakuwa anasafiri, anazoea katika hiyo hali. Kwa hiyo anakuwa anaelewa kabisa kwamba yeye ni mchawi na anaruka na anatumiwa na hao majini kuchukua damu za watu. Kwa hiyo mtu yoyote binadamu hana uwezo wa kuruka yeye kama yeye, lakini ukimwona mtu anaruka hewani, maana yake kile kijini kinamwingia, halafu ndio kinaruka naye moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ni majini yanaitwa ruhia. Lakini kuna jini lingine tena shehe wangu alinifundisha, yanaitwa Lutfi. Lutfi ni aina ya majini yako zaidi ya 10,000 na yana mtaalamu wao mkubwa wao anajiita Malkia Lutfi, ambaye huyu yeye kazi yake ni kuwavamia watoto shuleni, shule za misingi, sekondari, vyuo vikuu. Tuna watoto wengi sana ambao Mungu amewaumba kwa akili nzuri, lakini haya majini huwa yanajaribu kujishughulisha kuwaingia watu kwenye vichwa vyao na kuwateka fikra zao na kuharibu maisha yao kabisa. Na wapo watoto wengi kabisa hivi ninavyoongea, wengine mnasikia hapo, hayo matatizo yapo kwenye familia. Unakuta mtoto wako anakwenda shule, akifika anaanguka chini, yaani haandiki chochote, lakini akirudi nyumbani anakuwa mzima. Akifika nyumbani, akifika shuleni anaanguka chini, fahamu zinapotea. Na nakumbuka kuna shule moja nikiwa nahubiri pale Kasulu, sehemu ya wilaya ile inaitwa Kibuhigwe, si mbali sana kutoka kwenye hiyo wilaya kwenda mbele kidogo, kulikuwa na sekondari. Hadi afisa elimu wa mkoa wa Kigoma aliniita, wakaniomba na nilimpa taarifa. Headmaster mkuu wa sekondari ile wakaniita, iko ndani ya wilaya ya Buhigwe Kasulu. Wanafunzi wengi wakati nahubiri maeneo hayo walitaka kufunga shule kwa sababu wakati wanafanya mitihani ya form 4 wanafunzi wengi walianguka chini, kwa maana walivamiwa na homa jini Lotfi, na walitia huruma kwa sababu kila akishika kalamu anaanguka chini, anagaagaa chini, na mwingine tena ashika kalamu amegagaa chini. Hata walimu wa sekondari walishindwa. Kwa hiyo hawa ni majini yanaitwa Lotfi. Ndugu mpendwa unanisikiliza, hawa majini hata ikiwa kwamba kwenye familia yako Kuna mtoto mwenye hali hiyo, nitamwombea katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Mungu anataka tutambue matatizo yanatokea wapi, na wengi hawaelewi chanzo cha tatizo. Lazima tujue kwamba kuna roho ambazo ziko duniani ambazo zinafanya kazi ya kuharibu maisha ya watu katika ulimwengu usioonekana kwa macho. Na mimi kama Ustadhi Amiri, nilikuwa ustadhi, sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Ninatoa siri hizi kwa sababu Yesu Kristo anasema ukiokoka, cha kwanza shuhudia ukweli na ukweli utakuweka huru. Na mimi naeleza kwa uhuru kabisa na kwa neema ya Kristo, maana siwezi kuficha habari za shetani. Na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba sielezei dini ya mtu, sielezei dini ya Kiislamu, sielezei dini ya sijui ya wapi, ya Buddha.